Wapendwa ndugu zangu, leo siku kama ya leo huitwa siku ya kukumbuka wafia dini. Neno hili tumezoea kulitumia, lakini mimi mwenyewe ningependa tuite siku hii wafia imani, tena imani ya Kikristo. Dini ziko nyingi sana. Sasa tukitaka kuwa sawa sawa tuseme wafia imani ya Kikristo, ndio tunaowazungumzia leo. Kwa hiyo katika siku ya leo tunaalikwa kuwa mashahidi waaminifu wa Yesu kwa maneno na kwa matendo. Na somo letu ambalo tumelisoma sasa ni mwendelezo wa habari inayozungumza kuhusu Yesu na mitume wake 12. Alizungumza nao, ukisoma sura ya 10 nzima unaona ni mazungumzo kati ya Yesu na wa mitume 12. Yesu baada ya kuwachagua wanafunzi 12 anawatuma kuhubiri injili ya toba, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Anawapa maelekezo na kuambia kuwa na kuwapa tahadhari kuwa kazi yao haitakuwa nyepesi. Itakutana na upinzani, mateso na ugumu mwingi, lakini wasiogope. Na hayo unayakuta katika mstari wa 17 mpaka wa 20. Watashtakiwa mabarazani na kupigwa kwenye masinagogi yao kwa sababu ya kumhubiri Kristo. Watashtakiwa mbele ya maliwali na wafalme. Watachukuliwa na watachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina la Yesu. Anasema watu wote watawachukia kwa ajili ya jina langu. Na Yesu kwa kuwa anajua haya ambayo watayapata, anawatia moyo kuwa wasiogope wale wauao mwili, bali wamwogope yeye awezaye kuua mwili na roho katika jehanamu. Ndivyo anavyoambia katika mstari wa 28, anasema hao hata kama watawatesa, hata kama watawatisha, watakafanya mambo mabaya, msiwaogope, kwa sababu hao wanachoweza kufanya ni kuua mwili tu, hawawezi kufanya zaidi hapo. Lakini basi muogope Mungu ambaye anaweza kuua mwili lakini na roho katika sehemu ya jehanamu. Katika somo letu, ndugu zangu, tunaona Yesu akiwaambia wasiogope, maana wao ni bora kuliko mashomoro wengi. Anasema ninyi ni bora kuliko mashomoro wengi. Mashomoro ni aina ya ndege ambao kwa mujibu wa somo la leo waliuzwa kwa bei ndogo. Thamani yao ni ndogo sana. Lakini pamoja na kuuzwa kwa bei ndogo, hata mmoja akianguka chini, lazima Mungu aliyewaumba ajue. Sasa Yesu anawaambia wanafunzi wake kuwa wao ni bora kuliko mashomoro wengi, hivyo wasiogope. Kama Mungu anajishughulisha na hata vitu vidogo vidogo alivyoviumba vyenye thamani, si zaidi ya ninyi watumishi wangu. Hata kama mtakutana na hayo, msije mkafikiri nimewaacha, mjue kwamba niko pamoja na nyie. Bwana asifiwe. Na usomaji wa Biblia anajua Yesu alipotuma wanafunzi wake aliwaambia, enendeni ulimwenguni mkahubiri Injili, tazama nitakuwa pamoja nanyi hata utakamilifu wa dahari. Anawatuma waende kuhubiri Injili, lakini pia anawaahidi kwamba hamtakwenda peke yenu, ni na mimi najituma. Kwa maneno mengine anasema na mimi najituma, yaani mimi nawatuma lakini nawasindikiza. Mtakapokuwa mnaenda mimi niko pamoja nanyi. Haleluya. Kwa hiyo ni kwamba msiogope kufanya kazi yangu. Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba atakayemkiri mbele za watu na yeye atamkiri mbele za baba yake aliye mbinguni. Na watu wengine wamefikiri anachosema Yesu hapa ni kwamba Yesu atasubiri siku moja wameshaenda mbinguni ndipo sasa watambulishe kwamba hawa ni watu wangu. Wengine wamefikiri hivyo. Lakini neno hili linamaanisha pia kwamba hata sasa unaposimama kwa ujasiri ukamkiri Yesu, Yesu anamwambia baba yake, huyu ni mtumishi wangu. Na Mungu anatuma malaika kukulinda, kutembea pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Hakuna kitu kizuri kama kutembea ukiamini kwamba unajulikana na Mungu. Yesu huyu ambaye unamtetea, ambaye unamsema, unamhubiri, amekutambulisha kwa baba yake wa mbinguni. Na Yesu anaahidi tena kwamba na yeyote atakayemkana huyu Yesu mbele za watu, vile vile atamkana mbele za baba yake. Atamkana kwamba huyu mtu sikumjua, hakika simjui. Mungu atusaidie sana ndugu zangu, isitokee siku moja Bwana Yesu akatukana. Pamoja na kusali kwetu, pamoja na kuimba kwetu, pamoja na kuabudu kwetu, pamoja na sadaka zetu zote, alafu Mungu Yesu anamwambia Baba, mimi si huyu mtu sikumjua. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo basi Mungu atusaidie tuanze kumkiri Yesu, kumshuhudia, kuishi imani yetu pasipo kuificha.
Wakati fulani nilipata nafasi ya semina ya karibu ya wiki 3 kwenye sehemu moja inaitwa Mindanao katika nchi ya Ufilipino. Tulikuwa watu wa imani tatu, tunazungumza juu ya mambo ya mahusiano ya dini mbalimbali. Watu wa Kristo, watu wasio na dini yoyote, wa imani za asili wale, lakini pamoja na Waislamu. Tuliishi pamoja tukijifunza namna ya kuishi pamoja kwa amani kwa ajili ya kuleta amani katika sehemu hiyo ya Mindanao ambayo ilikuwa ina migogoro ya kidini. Watu wengine walifikiri kwamba ili kujenga mahusiano yetu hayo ya watu wa imani tofauti tofauti, inatakiwa tusimseme Yesu, tuseme Mungu, kwa sababu kila mtu anamwamini Mungu. Lakini ukishasema Yesu, sasa hapo unaharibu, inaonekana sasa wewe sasa unataka kuleta mambo mengine. Lakini mimi nilisema hakuna namna ambavyo naweza nikaomba bila kusema kwa jina la Yesu. Mimi hata nikiwa na wenzangu wa imani zingine husema katika jina, tena naisema kwa nguvu ili kila mtu ajue hiyo ndiyo imani yangu. Hatuna imani ya kuficha. Imani yetu ndio ningekuwa natumia neno la ndio identity yetu, ndivyo tulivyo. Yaani mimi ukiniondoa kwenye Ukristo ninakuwa nani sasa? Kwa sababu kuwa Mkristo ndio nguvu yangu, ndio thamani yangu, ndivyo nilivyo. Ni kama unavyosema wewe ni Mwafrika, ndivyo nilivyo, siwezi kukana Uafrika wangu. Kuikana imani ya Kristo ni kujikana mwenyewe. Kwa hiyo nasema hivi, bahati nzuri karibu dini zote zinamjua Yesu. Tunaweza sikubaliana na Ukristo kumuita mwana wa Mungu, kumuita Mungu, lakini kwamba Yesu ni mtu muhimu hata katika imani zao, imani nyingi zinajua hivyo. Kwa hiyo tusiogope kuishi imani yetu kwenye mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi leo tunaitwa kuhubiri au kushuhudia kwa njia ya maneno na matendo makuu ya Yesu bila woga, bila kuonea haya Injili, hata kama kazi hii itakuwa si nyepesi. Tukimkiri Yesu mbele za watu hawa ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wetu. Ahadi ya Yesu kwetu ni kuyakiri majina yetu mbele za Baba, mbele za Mungu. Yesu alipokuwa akiwaambia maneno haya wanafunzi wake, maneno haya yalitimia. Ni kweli baada ya Yesu kufufuka na kupaa mbinguni, na kanisa la mwanzo liliendelea kuhubiri kwa ujasiri mkubwa, lakini pia lilipitia mateso makubwa sana. Biblia na historia imeonyesha kuwa mitume na Wakristo wengi wakati wa tawala za Kirumi zilizokuwa katili, especially kwenye kipindi kile cha karne ya kwanza na karne ya nne, Wakristo waaminifu waliteswa sana kwa ajili ya imani yao, lakini wengi walizidi kusimama bila hofu mpaka mwisho wa maisha yao. Mitume kama akina Stephano waliuawa kwa kupigwa mawe. Nakumbuka habari hii katika kitabu cha Matendo. Walimpiga mawe kwa sababu walimhubiri Yesu. Wengine walikatwa vichwa kwa mapanga, wengine waliliwa na wanyama wakali katika matamasha ya burudani za serikali, na wengine hata kusulubishwa kama Yesu. Kwa mfano, Mtume Petro alisulubishwa kichwa chini, miguu juu, ili asifanane na Yesu alivyomheshimu. Kwa sababu Petro alikuwa amefikia kipindi ambacho ni lazima auawe kwa kusulubishwa, lakini akaomba kwamba jamani, mimi niko tayari mnisulubishe, lakini msulubishe kama baba, kama Yesu. Yesu alisulubishwa kichwa juu, miguu chini. Mimi naomba nisulubishwe miguu juu, kichwa chini. Wakafanya hivyo mpaka kata roho. Wengine walifungwa magerezani kwa kufungwa minyororo mikubwa mikatale kama mbwa. Mfano Paulo na Sila. Mnafahamu habari hizi. Lakini Paulo na Sila walifungwa si kwa sababu walikuwa wameua mtu, si kwa sababu walikuwa wamekula rushwa. Siku hizi wenye kula rushwa wafungwi. Sio kwa sababu walikuwa wamebaka mtu au wamefanya ujambazi wowote. Walifungwa kwa sababu ya imani yao. Walikataa kumkana Yesu wakiwa gerezani, na huyu Yesu akamtambulisha, akawatambulisha hawa watu kwa Mungu kwamba hawa ni watumishi wangu. Mikatale ikafunguka, gereza likafunguka, wakatoka wakiwa washindi. Sababu za kuteswa kwao ni kwa sababu walikataa kuikana imani pale walipotakiwa kufanya hivyo. Walikataa kuabudu miungu ya serikali za Kirumi na kuabudu baadhi ya watawala kama kina Nero waliojifanya miungu na kutaka kuabudiwa. Wakati ule wa dola za Kirumi wapo ma emperor, wale wa viongozi wakati ule walikuwa wamejiinua mno kiasi kwamba wanataka waabudiwe.
Lakini Wakristo walikataa, wakasema tutamwabudu Yesu peke yake. Mahali pengi hata viongozi wa dini za Kiyahudi waliwatesa Wakristo kwa sababu waliona wanapoteza wafuasi. Watu walikuwa na hama kwa wingi kutoka dini ya Kiyahudi kwenda kwenye imani ya Kristo. Na hii ilikuwa ni tishio, maana imani ya Kristo ilianza kwa nguvu sana, ilivuta watu wengi. Tendo ya miujiza ilikuwa ikifanyika, watu wanafurika, na viongozi wa dini ya Kiyahudi wasingeweza kuvumilia hili. Kwa hiyo kanisa la mwanzo lilikuwa na nguvu sana za kiroho na ushawishi kwa jamii, mpaka wakasema wale waliopindua ulimwengu wamefika mpaka kwetu. Ukisoma Matendo sura ya 17 mstari wa 6 unaona hivyo kwamba wamepindua ulimwengu. Maana yake wameleta njia mpya, namna mpya ya kuabudu, lakini namna ya kuishi, namna ya kufanya mambo ambayo haikuwa inakubaliana na mifumo kandamizi, mifumo ya kishetani iliyokuwa inatawala dunia wakati ule. Mahali ambako pana nuru, giza linatoweka. Mahali ambako giza halifurahii nuru, kwa sababu nuru ikiwepo giza linakosa uwepo. Kwa hiyo mahali penye uovu, penye matatizo, penye giza, nuru ikisimama giza linatikisika. Na ndio maana katika maisha haya hata nyewe mnajua, ukitafuta kwenye dunia kama hii yenye uovu mwingi inayotawaliwa na shetani, na hasa katika nchi zetu hizi, unakuta kwenye ofisi watu wanaamini kula rushwa ndio ujanja, ndio mbinu, ndio yani mtu anajisifia kwa sababu ameweza kula pesa za shirika, za serikali, za miradi ya maendeleo. Wewe ukaja una msimamo wa kuona huo ni uovu, ujue yawezekana ukapoteza kazi. Kuna uwezekano wa watu hata kukuroga kwa sababu wanakuona wewe unaleta kiwingu. Kwa sababu mahali penye uovu, haki ikitawala, watu wanapata shida. Lakini lazima tusimame kama Wakristo, tuyaishi maisha yetu, tuwe mashahidi hata mahali ambako pana giza, ili nuru ya Kristo ipate kung'ara. Haleluya! Mwaka jana mimi na wachungaji wenzangu tulifika sehemu ya makumbusho ya wafia dini kule Kampala, sehemu maarufu inaitwa Namugongo, ambayo inatunzwa na makanisa ya Anglikani pamoja na Katoliki. Pale utaona, mkipata nafasi ya kutembea kule, muende sehemu hiyo inaitwa Namugongo, mtaona jinsi ambavyo wale Wakristo wa mwanzoni pale wakati wa utawala wa Kabaka Mwanga wa pili walivyopata mateso makubwa sana. Mateso waliopitia yanatisha sana. Nilichukua picha mwanzoni asubuhi, nilikuwa nawaza nimpe binti yetu azirushe hapa muweze kuziona, lakini baadaye Roho wa Mungu ndani yangu akaniambia wapo watu hapa kwa sababu zinatisha, watashindwa kula pilau kwa sababu ni sikukuu, wataenda nyumbani wamepata shida za kisaikolojia. Kuna watu wengine kuona mambo ya namna hiyo yanayotisha, ile picha inawapa shida sana. Jana tulipokuwa tunaenda Kashura kufanya huduma na mke wangu, tulikuta ajali imetokea mbaya sana. Kwa hiyo mtu alikuwa amekufa, amelazwa pale barabarani, amefunikwa kichwa tu, miguu iko nyuma, iko inaonekana, na damu nyingi zimetapakaa pale, ile sehemu ya kama unapanda mlimani Kashura jana hiyo. Sasa mimi nilichungulia, niliangalia wakati naendesha, lakini mke wangu alipoangalia alipata shida sana. Alitaka asione, kwa sababu tumeumbwa tofauti wanadamu, na kwa sababu hiyo nimeogopa kuwaonyesha hizi picha, lakini zinatisha kweli. Watu hawa walipata mateso makali sana kwa sababu ya imani yao. Wengine tuliambiwa kutoka Munyonyo kupelekwa mpaka ile sehemu ya Namugongo ni kilomita zaidi ya 22. Walikuwa wanafungwa kamba, wanaburuzwa magari, labda unapanda kitu kama gari hivi, wanaburuzwa. Unaweza ukawaza unaburuzwa ukiwa hai. Migongo inachubuka, damu zinachuruzika, mifupa inasagika, barabara mbaya, una mateso mabaya sana. Lakini watu wanasema hata hivyo tutaendelea kuamini kwamba sisi Yesu ndiye Bwana. Na tukauliza, tukaambiwa kwamba Namugongo maana yake walikuwa wameulizwa umekuja namna gani? Wanasema naza na mgongo, nilikuja na mgongo. Maana yake ni mgongo ndio nimepuruzwa mpaka mgongo. Mahali pengine tuliona walivyokuwa mnakatwa mashoka. Mashoka unapasuliwa kichwa, unakatwa miguu, katwa mikono, wanafungwa kamba, wanarushwa kwenye moto, tanuru la moto linalowaka, wanachomwa mikuki. Vifo vibaya sana vya kikatili. Kwa sababu kwa nini waliuawa kikatili namna hiyo? Ili iwe fundisho Mfalme, utawala ule ulikuwa unasema ule ufundishwa hata kwa watu wengine wasijiunge na imani hii, imani ambayo haitaki kumtambua, imani ambayo inakuja na mawazo kwamba kuna mfalme mwingine zaidi ya Kabaka, kwa sababu wao walikuwa wanakiri Yesu ni mfalme wetu. Sasa mfalme wetu, wakati kuna mfalme hapa, wewe ni nani? Mna mfalme ametoka wapi? Naona shida ilivyokuwa. Wao wanasema sisi Yesu ndiye mfalme wetu. Kwa sababu ya mateso haya mpaka leo waliovumilia wakafa bado bila kuikana imani yao, wanaendelea kuhubiri Injili hata sasa baada ya kifo chao. Ni kweli wamekufa miaka mingi iliyopita, mwanzoni mwa karne ya 19, lakini wanaendelea kuhubiri Injili. Watu kutoka pande zote za dunia na kutoka dini mbalimbali hufurika pale Namugongo kuona maajabu ya watu waliokubali mateso na vifo vya kikatili bila kuikana imani yao kwa Yesu. Na ukifika pale kuna utaratibu wa baadaye mtasali, mtaomba, na watu wanampokea Yesu kwa kuona mambo yalivyokuwa. Mahali pengine duniani kuna watu wanaoendelea kuteswa kwa ajili ya imani yao, na hasa maeneo ambayo Wakristo ni wachache. Nchi kadhaa za Mashariki ya Kati, baadhi ya nchi za Asia, na sasa ninavyozungumza kule Nigeria kaskazini, Wakristo wanachomewa makanisa, wanauawa na vikundi vya kigaidi vya Boko Haram. Sehemu za Somalia, baadhi ya nchi za Asia, Ukristo unapitia mazingira magumu sana. Niliwaambia mwaka jana uzoefu wangu katika nchi ya Sri Lanka, jinsi ambavyo kuwa Mkristo sio kitu kidogo, lakini bado kanisa linakuwa, bado watu wanaendelea kumwamini Yesu, hawakati tamaa. Nilifanya utafiti kidogo juu hapa asubuhi, nikaona kwamba watu wapatao 380 milioni ya Wakristo leo wanateswa kwa ajili ya imani yao duniani. 380 milioni. Hawa hawaikani imani yao, na leo Ukristo una zaidi ya watu bilioni 6.6, 2.6. Ukristo duniani una watu bilioni 2.6, sio milioni, bilioni, ni wengi. Kati ya watu bilioni 8.2 wanaoishi katika uso wa dunia. Kwa hiyo Ukristo ni kati ya dini kubwa duniani mpaka sasa. Yawezekana ndio inayoongoza ikifuatiwa na dini ya Kiislamu kwa mujibu wa takwimu. Pamoja na mateso hayo, pamoja na maisha hayo ambayo watu wanapitia kwa sababu ya imani yao, bado Kristo unakuwa sana. Na sasa unakuwa zaidi katika Afrika. Kristo, takwimu zinaonyesha Afrika ndio inayoongoza kwa kasi ya ukuaji wa Kristo. Na kwa sababu sisi bado tunazaana sana, na leo tumebatiza watu karibia 70 katika kanisa letu. Sasa hawa si wanaongeza idadi na Ukristo unaendelea kukua kwa sababu hiyo. Kwa hiyo sasa tusiache kuzaa pia, kwa sababu kwa namna ya kuzaa tunaongeza pia idadi ya Wakristo. Tunafanya misioni kwa njia hiyo. Bwana asifiwe. Makofi mengi na vigelegele kwa kina mama na hata kina baba ambao wanaendelea kuzaa. Haleluya. Kule kwa wenzetu Ulaya Ukristo unashuka. Mojawapo ya sababu ni kwa sababu pia namna ya kuzaa imepungua, hawazai. Lakini pia kasi ya kufanya misioni imepungua. Sisi bado tunahubiri Injili, bado tunafungua makanisa, bado tunafanya mikutano ya kiroho, bado njia za kimisioni kama hizi za kukutana na vijana kwa njia ya michezo. By the way, nilijifunza kwamba michezo ni njia mojawapo ya kufanya misioni hasa kwa vijana kwa karne hii iliyo bora zaidi, kwa sababu michezo inavutia vijana sana. Na kwa njia hiyo mkichanganya michezo na neno la Mungu, vijana wengi watamjua Yesu. Mwisho, ndugu zangu wapendwa, usiwachoshe, mashujaa hao wa imani ambao tunawazungumzia wanatukumbusha kuwa na sisi tusiwe na kitu chochote cha kutuondoa katika imani hii tulio nayo, imani katika Yesu Kristo. Je, ni kitu gani kitutenge na Yesu? Magonjwa, dhiki za dunia, vitisho vya watu wabaya tunaokutana nao, njaa, misiba, ukatili na uonevu tunaoweza kufanywa kwa sababu ya imani yetu. La hasha, tusikubali. Tuzidi kusimama na Yesu. Tumpe Yesu nafasi katika maisha yetu, awe Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Tusimkane hata kwa matendo.
Maana inawezekana ukakutana na shida, rafiki yako akwambia, hii shida bwana haiwezi kuisha hivi. Nenda kwa mganga wa kienyeji fulani. Nenda mahali fulani utumie dawa za kishirikina. Sisemi zile dawa za kawaida za kabindizi nini, si majani ya mpera. Kuna mnyewe mnaelewa mnaokwenda huko. Kuna mambo huko ya kishetani, ya kishirikina ambayo yanakuondoa katika imani sahihi ya Yesu Kristo. Mkatae, kwa sababu mkifanya hivyo mnamkana Yesu. Na mkimkana Yesu na yeye atawakana mbele za Baba yake wa mbinguni. Hii miaka mingi iliyopita nilimpa Yesu maisha yangu. Akawa mwokozi wa maisha yangu. Miaka ya 88 hivi. Zamani nimetembea na huyu Yesu, nilisema hakuna kitu chochote kama Mungu atashindwa kunisaidia na ashindwe mwenyewe, lakini sitampigia magoti mwanadamu kuomba awe badala ya Mungu. Nilikataa. Bwana asifiwe sana. Miaka mingi zaidi ya 40 nafikiri natembea na huyu Yesu. Sijajisikia kupungukiwa na kitu. Ninakutia moyo na wewe. Nakutia moyo na wewe, Yesu anatosha. Ukimwamini ukamtegemea, ukasema Yesu mimi na wewe mpaka kieleweke. By the way, si utakufa tu. Sasa ukifikiri kuna mtu anaweza kumzuia, anaweza kuzuia kifo. Sasa si afadhali ufe ukiwa na Yesu kuliko kufa au kuishi ukiwa umemkana Yesu kwa matendo yasiyompendeza Mungu. Hakuna kitu chochote kinachopaswa kututenga na upendo wa Mungu. Alijitoa kwa ajili yetu ili na sisi tujitoe kwa ajili yake. Tusimpende Yesu wakati wa raha tu, bali hata wakati wa shida. Imani yetu ya kweli hupimwa jinsi tunavyoweza kuendelea kusimama katikati ya mawimbi bila kuikana imani. Mwimbaji mmoja ameimba wimbo huu ambao mara nyingi umegusa moyo wangu, na mimi napenda tuwimbe kidogo kabla sijaondoka hapa. Uondoke na ile neno hilo. Inawezekana umeusikia na uimba, na light ningekuwa najua kuimbisha vizuri kama akina mchungaji Rugemeleza, lakini basi na mimi nitajaribu kidogo. Heri kung'ang'ania kwa Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu bila kujali kitu chochote. Heri kung'ang'ania kwa Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu bila kujali kitu chochote. Ewe mama ng'ang'ania kwa Yesu, ewe baba ng'ang'ania kwa Yesu, nawe kijana ng'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu bila kujali kitu chochote. Ng'ang'ania kwa Yesu bila kujali kitu chochote. Piga tu makofi kama mnajisikia kumpigia Mungu makofi. Ng'ang'ania kwa Yesu. Mimi nimemaliza kuhubiri, lakini namuomba Mungu na kuombea wimbo huu usifutike ndani ya moyo wako. Ukiondoka hapa, enda unaimba moyoni. Ukienda kulala, nenda unaimba moyoni. Mwahidi Mungu, nitamng'ang'ania Yesu bila kujali kitu chochote. Bahari ichafuke, mawimbi yaje, shida zije, hazioniondoe kwa Yesu. Nitakufa katika imani hii ya kumkiri Yesu kwamba ni Bwana, ni Mwokozi wa maisha yangu. Shetani achukie, watu wachukie, watu wafurahi, wewe tafuta Yesu kufurahi. Inatosha. Mungu akubariki sasa na hata milele. Amen. Asante sana.